MCHANGA GO MWIKABURI.
Bwana Kunaga,
Ndiyo bwana Mayunga.
karibu sana ndugu yangu.
Asante, nimekaribia.
Mambo vipi lakini?
Safi za masiku tele.
Mimi nashukuru Mungu, habari ya uzima,
Mimi nashukuru Mungu mambo yanaenda salama kabisa.
habari ya utokako, biashara zako zinaendeleaje?
Mimi nashukuru Mungu kidogo anasaidia.
Jambo jema rafiki yangu.
Sawa sawa.
Yaani hata mimi nimepiga piga we, nimepata laki hizi kwa siku.
3
Imeshuka kidogo kimauzo, napata laki hizi 200,000.
2
Nimejinyima kabisa hata kula, napata hizi.
500,000.
Namshukuru Mungu, hakika nakula na ninashiba. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo bana, tupambane.
Sawa sawa.
Tunachokipata hata shilingi 200 hifadhi kwenye mfuko. Chochote kinachopatikana kuweka kwenye mfuko. Kwa hiyo tufanye kazi.
Na mimi napambana, na ndio maana nimekuja kwako rafiki yangu, ila mimi nina shida. Na shida rafiki yangu, nataka unisaidie kidogo.
Ndio.
Biashara yangu imeyumba hapa katikati kidogo, na huu msimu kwa sababu unakuja, nataka uniazime kama 500,000 hivi nikaboost biashara yangu. Ile ya mna fanya hata 300,000, utakuwa umenisaidia sana rafiki yangu. Unajua mimi sina sehemu nyingine zaidi ya kwako bwana Mayunga, si unalijua hilo?
Wewe ni rafiki yangu mkubwa sana.
Yaani sana, ndio maana nimekuja.
Lakini nataka nikwambie tu kitu kimoja. Rafiki yangu, mimi nakufahamu fika wewe ni mlevi wa wanawake sana. Unaingiza, unatoa. Unaingiza mwingine, unatoa. Kesho una mwingine. Utakuja kulaumu wachawi. Na mimi rafiki yangu nataka nikwambie sasa ule ukweli. Mimi sina pesa yoyote. Hata shilingi 100 sina. Na kudai zaidi ya 800,000. Mimi najinyima, nashindwa kujenga fence hapa. Ningelikuwa nilishaipata kwako, ningelikuwa tayari sasa hivi nilishajijenga.
Fanya kitu kimoja mimi rafiki yangu. Nisaidie hata 200,000, lengo 200,000, 200,000 tu hii. Nikanunue mchele gunia moja niweke pale fresh, kila kitu kitakaa sawa.
Bwana Kunaga. Mimi nadhani nimeshaongea ya kutosha. Mimi sina pesa hata shilingi 100. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi naona muda unazidi kwenda. Kuna mteja wangu nataka nikamuone. Naenda kufungua dukani kwangu kwa. Sasa hivi kuna mteja naenda kumhudumia kibiashara kule. Kwa hiyo naona muda unazidi kwenda. Kwa hiyo mimi naondoka.
Bwana Mayunga, kwa nini unashindwa kunisaidia?
Mimi sina msaada. Kama unataka msaada nenda benki.
Sasa hapa mbona niachana nani?
Mimi naenda.
Sawa, shauri yako. Mimi nitaipiga mnada nyumba yenyewe ikushuke. Wewe unaniachana nani nyumbani kwako?
Mwanangu, vipi mbona uko hivyo? Na sijakuzoea hali hiyo. Umepatwa na nini?
Kiukweli mama, siko sawa hata kidogo.
Kwa nini?
Mama, leo mimi nilienda kwa rafiki yangu Mayunga. Kama unavyojua mama, sasa hivi biashara yangu imeyumba.
Ndio.
Kwa hiyo nilikwenda kwake kwa ajili ya kwenda kumwomba msaada niazime kiasi kidogo. Lakini mama amenikatalia. Mayunga mbona kunikatalia kuniazima angalau 200,000 tu, 200,000. Lakini mimi amenikatalia mama. Kwa hiyo mama, wakati mwingine mimi nashindwa kuelewa. Au sijui yeye ananifanyia michezo, hataki mimi niendelee. Lakini mbaya zaidi, yeye mwenyewe ananiambia biashara zake zinaenda vizuri na mimi naziona. Kwa hiyo hiki kitu mama kinanichanganya sana.
Oh. Subiri.
Kuna sehemu mimi natoka kidogo, kuna sehemu naenda mara moja, nitarudi. Ila ninachokuomba usiku tukutane.
Basi haina shida mama.
Tujue hili tunalifanyaje.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Kuwa sawa mwanangu, yani jisikie huru, litaisha hili.
Sawa, mimi nakutegemea.
Haya mwanangu, baki salama, uwe na amani mwanangu.
Haya basi nitanichukulia na ndizi.
Haina shida. Mwanangu hakunama.
Ndio mama.
Unakumbuka mchana nilikwambia tukutane usiku?
Nakumbuka.
Sasa sisi shughuli yetu ndio hii kama unavyoiona. Mimi na kaka yako Adeli.
Mama.
Kaka yako amekuja kwa ajili ya shughuli hii, tukusaidie wewe.
Mama, mbona sielewelewi hapa? Eti kaka Deli, wewe kuna nini? Inamaanisha kaka ni mchawi?
Hakunaga. Ina maana kusoma ujui hata picha uone. Sikiliza mama.
Sisi tunataka tukusaidie kumdidimiza Mayunga.
Ah, kuhusu Mayunga. Ah, kama kuhusu Mayunga mama fanya kazi, haina shida kwenye hilo.
Sasa kuna kitu tunataka utusaidie. Tunataka mchanga wa kaburi, kaburi jipya. Na kaburi mara nyingi huwa linatitia. Unaona, kadri siku zinavyoenda nalo linatitia. Kwa hiyo na Mayunga naye utajiri wake utakuwa unatitia.
Sasa mama, kwenye hilo singetuma kaka Adeli akachukua mchanga wa kaburi huo. Kwa lazima niwe mimi?
Mimi na yeye tunataka tukusaidie. Wewe unajua ametoka mbali sana kwa ajili ya shughuli yako. Tunataka tukufanyie hii shughuli. Vile vile itabidi utuletee mchanga wa unyayo wa Mayunga.
Lakini hii shughuli ni ya kwako mdogo wangu. Unanielewa hakunaga? Unanielewa vizuri? Unachotakiwa kufanya, toka hapa nenda kwenye kaburi jipya. Kachukue mchanga. Unanielewa? Mfuate Mayunga, mvizie. Akikanyaga tu,
Mchanga wa unyayo wake.
akiinua mguu, chota mchanga wa nyayo yake. Kadri siku zinavyoenda, kaburi linavyotitia, naye pia anazidi kuwa anatitia, anatitia. Wewe utapanda.
Sawa mama, mimi nikuelewa, mimi nitafanya hiyo kazi, lakini eti kaka Adeli, kumbe utajiri wote ule, magari, kuwa na majumba, kumbe ni mshirikina sana.
Mimi nimetoka Sumbawanga. Ujiulize hapa nimefikaje? Hujajiuliza? Na bahati yako umekuwa ni mdogo wangu mimi. Tofauti na hapo ningekufyekele mbali, kwa sababu naona unataka kutuingilia majukumu yetu.
Basi haina shida mama, mimi nitalifanyia kazi.
Ulimora.
Mala sana. Ule mholado.
Sasa kijana wangu, mimi nakupenda. Tena nakupenda sana. Ila kuna jambo ambalo liko nyuma yako. Rafiki uliokuwa naye sio mwema. Sio mwema kabisa. Kama kuna ndugu anataka kukudhuru, nini rafiki? Sasa naomba unisikilize kwa umakini sana. Rafiki uliokuwa naye sio rafiki mzuri. Naomba uwe makini sana kwenye hilo. Nazungumza haya kwa sababu nakupenda. Tena nakupenda sana.
Sawa. Nakwelelagwa. Lakini samahani. Nilitaka nikuulize wewe ni nani? Nimekuona kama mara ya tatu hivi. Wewe ni nani? Samahani sana.
Vipi kwema?
Sasa tunasemaje mzee wangu?
Usiwe mkali hivyo. Mimi nimekuuliza kistaarabu.
Shida kinini? Shida nini unasemaje?
Kijana wangu, toka umeingia humu makaburini kuna vitu unavibeba. Mimi nakuona tu na kutizama. Sasa kila unachokiona kwenye haya makaburi kina wenyewe. Isifikie hatua tu unakuja humu ndani unajichukulia vile unavyovitaka unaondoka navyo. Haya, umekuja pale kwenye kaburi umechukua mchanga, umemwomba nani? Wewe wa nini? Na unaenda kufanyia miamo nini kwanza?
Wewe unaongea hivyo kama nani eh? Afu mzee, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Haya maisha sawa eh? Mimi nimekuja na harakati zangu na mipango yangu, sawa? Sio kwa sababu umeniona za kuongea ongea, nitakuja kuharibiana mzee, nitakupiga mitama.
Kijana wangu, mimi ni mstaarabu na nimezungumzia tu kiustaarabu. Naomba tu kwa ridhaa yako na kwa amani, huo mchanga urudishe kwenye lile kaburi.
Kwa nini unajichukuliaje? Mzee, sikiliza, tuheshimiane. Kila mtu amekuja kwenye harakati zake.
Wewe umeniona vunga, mimi naondoka zangu, tusisumbuane.
Wewe wala sio kwa ubaya, naomba rudisha huo mchanga.
Ah, hakuna kitu kama hicho. Wewe usinitishe, umesikia mzee? Fanya kazi zako unazojua, sawa? Achana na mimi. Mimi kuja kutafuta mambo yangu hapa, haya maisha haya. Usije ukanitibua wewe mzee, umesikia? Mimi nimevurugwa kama wewe. Mpaka nakuja huku mimi na matatizo yangu, sijui unielewa. Acha kunizingua mzee. Fanya kama unijui. Wewe vipi wewe?
We mbwa wewe.
Wewe nini?
Wewe, mimi mwenyewe nilikuwa muuni.
Ah, nenda mbele huko bana.
Mimi mwenyewe muuni wa zamani wewe. Puseke, unajibagua eh? Sasa wewe endelea kujibalaguza hivyo hivyo. Manyonyo mkubwa wewe. Mwana mjalana usiokula ukashiba wewe. Shenzi. Sasa wewe utakiona cha mtema kuni. Sawa. Mjanja wewe. Wewe ndo mjanja.
Mwanangu Adele, mdogo wako akunaga alileta ule mchanga wa kaburi leo mchana.
Mama. Ndio.
Huu hapa tufanyie kazi.
Kazi nzuri sana mama.
Sawa
Mdogo wangu yuko vizuri.
sana.
Tena yuko vizuri sana. Lakini sasa mama, mchanga wa unyayo uko wapi?
Yeah. Mchanga wa unyayo bado ameleta huyu tuanze kufanyia kazi kwanza. Ule baadaye.
Mama. Ilipendeza zaidi kama ingekuja yote, tukafanya kazi, tukipiga moja tumepiga moja bila. Au hapo mama unasemaje?
Ah, we mwanangu umekuwa. Ndio maana nakupenda. Hilo wazo zuri kabisa.
Nashukuru kwa kuniamini mama, kwa sababu uliniambia nisithubutu hata siku moja kukosea.
Sawa. Sawa sawa.
Unakumbuka yule ulimpiga moja bila yule? Ndio na mimi nataka nifuate nyayo zako mama.
Haina shida.
Sasa mama, mimi nina wazo moja.
Sawa sawa.
Naomba hii shughuli tutaifanya siku nyingine. Ila leo twende tukamsome nyota Bwana Mayunga.
Mayunga. Sawa.
Uliko vizuri.
Yaani liko vizuri sana. Twende sasa hivi hapa.
Yule Mayunga ni mpumbavu, mpumbavu Mayunga hana akili.
Twende. Twende tena sasa hivi.
Na tunaenda kudidimiza akili zake tena, hazidi kutokuwa na akili.
Sawa mwanangu.
Shenzi yeye. Pumbavu zake aliko.
Kabisa kama wewe unaitwa Hakunaga. Tena kijana mwenye roho mbaya sana, ila unizidi mimi. Mimi nina roho mbaya, nikiamua kukufanyia roho mbaya na kufanyia roho mbaya sana. Sasa kijana wangu, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sasa tambua kwamba mimi ndo ulimwengu wenyewe. Kijana, kwa roho mbaya yako unataka kumdhuru mwenzio pasipokuwa na sababu za msingi kabisa. Ujinga unafanya mwenyewe, lakini unataka kumdhuru mwenzio kwa sababu ya ujinga wako. Umekuja kwenye kaburi langu umebeba mchanga wangu, hicho kitu sijakipenda. Naomba rudisha mchanga wangu kwa heshima na taadhima, vinginevyo nitakuja kukufanya mfanyo ambao hujawahi kufanywa katika maisha yako. Nina mifanyo mingi kijana wangu, nitakufanya mfanyo dunia hii uione chungu. Sina maneno mengi na sina jambo lingine la kukueleza zaidi. Nahitaji mchanga wa kaburi langu, nahitaji mchanga wangu. Unanielewa?